Uharibifu mkubwa uliolikumba kanisa la leo ambalo lina sura kama vile lina sura ya Mungu, ila ndani hakuna sura ya Mungu. Kwa sababu sura ya Mungu kwa kanisa lake huwa linadhihirishwa kwa matendo na maisha ambayo watu wale waliomwamini Mungu wanayaishi. Maana Yesu anasema mtawatambua kwa matunda yao. Hauwezi kujificha ikiwa umesema wewe umembeba Yesu. Watu hawatasema tu. Uje kuona mtu anauliza kwamba na huyu ameokoka? Yaani watu wale ambao uko nao mtaani, wale majirani zako wanasema na huyu ameokoka. Sasa anachokiangalia Mungu hapo ni nini? Mungu anachokiangalia pale ni wewe unamwakilisha vipi kwa watu wengine. Ndio maana ya wokovu, unamwakilisha vipi kwa watu wengine, wale watu ambao hawajamwamini. Maana Bwana anasema, neno la Bwana anasema, Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Watu wayatazamapo matendo yenu wamtukuze Bwana. Mtu awashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali uiweka juu ya kiango, ili kila atazamaye aione. Sasa nisikilize. Watu wengi, kundi kubwa linaloenda makanisani linamtafuta mchungaji ambaye, na huyo mchungaji ndio anapewa sifa ya kwamba ana hekima. Sikiza, nataka nikufundisha maana ya hekima. Siku hizi kuna siasa ambayo imeingia makanisani. Nataka nikwambie kitu hiki. Siasa imeingia makanisani. Watu wanampenda mchungaji yule ambaye anaongopa. Yaani anajua kabisa ya kwamba kupitia maisha haya ambayo umeamua kuishi utaenda kuharibikiwa, lakini hakuambii. Anajua kabisa kwamba kupitia maisha ya huyu mama akiendelea hivi hatofika mbali, lakini anasema ni kiongozi kanisani, nikimkemea ataondoka kanisani. Maana watu wanapoanza kuelekezwa namna ambavyo Mungu anataka wawe, ndio kwenye gharama. Sio watu kukaa kanisani. Yaani watu kuelekezwa Mungu anataka uishi hivi, hapo ndio kwenye mtihani mgumu. Ndio maana Yesu alipata kundi kubwa la watu alipoanza kuongea yale mambo ambayo Mungu anataka wale wanafunzi wake waweze kuyafuata. Kilichotokea ni nini? Biblia inasema hivi, wengi wao walirudi nyuma. Kwa nini walirudi nyuma? Ni kwamba hivi walikuwa wanafurahia wakati ule Yesu anawapa mikate. Ndio maisha ya kundi kubwa la watu. Unawakuta mtu mchungaji anapoanza kumwelekeza, anapoanza kumwambia ya kwamba unatakiwa uishi hivi ili uweze kufanikiwa, anaanza kumchukia mchungaji. Nataka nikwambie hivi, kipo kitu cha thamani ambacho mimi kama mchungaji nahitaji kwako wewe kiweze kuwa. Kitu hicho ni nini? Ni badiliko lako la ndani. Hilo badiliko la ndani ukiwa nalo unaweza ukafanikiwa. Hilo badiliko la ndani ukiwa nalo ndio unaurithi ufalme wa mbinguni. Hilo badiliko la ndani ukiwa nalo ndio unaanza kuishi maisha ya furaha na amani. Sasa watu wengi hawataki hiyo. Sasa hizi watu wanataka mchungaji ambaye Januari mpaka Disemba atawaambia tu okay, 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 sawa tu, sawa tu. Hapana. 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 Mahali ambapo watu wanaingia kutengenezwa kuwa wawe wanafunzi wa Yesu, hapo ndipo ambapo watu wengi wamekataa. Yuko tayari mtu abadilishe kanisa, lakini akikutana na mchungaji ambaye anamwambia hii hapana, unatakiwa uende hivyo. Na of course waga nafundisha, nasemaga kwamba hivi kwenye mafundisho yangu nasema mimi Pastor Benja waga nasema ukitaka ufanikiwe sana kwenye maisha haya ya kiroho, Unapoingia kanisani, acha itikadi zako, acha uwezo wako. Unapofika, jitiishe chini ya uwepo wa Bwana. Kaa chini ya miguu ya mchungaji wako. Huyo ndiye baba yako. Huyo ndiye ambaye Mungu kamweka aweze kukuongoza. Kamwe nimeweza kuona watu wengi sana waliokataa maongozi. Nimeweza kuona wengi wao wameishia pabaya. Wengi wao wameishia pabaya. Nimeona usiende na umama wako. Mimi ni mtu mzima, siwezi kuonywa. Sikiliza, wewe hujawa mtu mzima, walikuwepo watu wazima. Mimi siwezi kukemewa kemewa. Wewe ni mkubwa kuliko Petro. Petro alikemewa alipoonyesha ukengeufu, alipoonyesha kukaa katika hali ambayo sio, alikemewa Petro. Na unajua maonyo ndiyo ambayo yanamlinda mtu. Maonyo ndiyo yanamfanya mtu awe na usalama wa maisha yako ya kiroho. Kama hujatetemeka kwenye maonyo ambayo unaonywa na mchungaji wako, ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari sana. Naweza kusema kwamba kama Mungu ameshindwa kuweza kunibariki, sitahitaji nitengeneze uovu ili nitafute baraka kutoka kwako. Hapana, Mungu anaweza kunibariki. Mungu anawatafuta wale watu ambao watatii. Mungu anawatafuta wale watu ambao watanyenyekea. Kwa hiyo uidake ili fundisho, ulidake ya kwamba mpate yule mchungaji anayekuonya, mfurahie yule mchungaji anayekuelekeza. Kama hali ambapo panaweza kuambiwa kwamba hii ni mbaya, usidanganywe. Sio kila kitu tu kiko sawa. Hapana, hapana. Lazima maisha yako ya kiroho yajengwe katika mfumo wa mafundisho, maonyo na maelekezo. Unamfurahishaje Mungu? Unatii vipi yale unayoelekezwa? Hivi karibuni nimekuwa nikiongea na mtu fulani, nikasema hauwezi ukawa kiongozi bora kama hujaongozwa. Hauwezi ukawa kiongozi bora kama haujaongozwa. Hauwezi ukawa kiongozi bora kama hujaongozwa. Unahitaji uongozwe kwanza ili uwe kiongozi bora. Na hauwezi ukawa mtu mkubwa kwa bidii ya siku moja. Unakuwa mtu mkubwa, Mungu anakufanya kuwa mtu mkubwa kwa bidii yako ya mara kwa mara. Na Mungu hawezi kufanya kitu zaidi ya wewe unavyomhitaji. Kama mnamhitaji kwa kiwango kidogo, ndio ataishia hapo hapo kujifunua kwako na kujidhihirisha. Hauwezi ukaweza kuona kuwa mshirika mkubwa, Mkristo ambaye una nguvu ya Mungu, Mkristo ambaye unaweza kuwasaidia wengine kwa kwenda ibadani Jumapili. Hauwezi, nakuambia ukweli, wale watu ambao wanaweza wakafikia hatua ya kuwa watu ambao wako karibu na Mungu. Na sasa hivi mambo yamebadilika sana. Watu wanasema sisi tuna magrupu yetu ya WhatsApp. Sisi tunaingia YouTube, tutaingia YouTube, tutasikiza mahubiri ambayo mchungaji anahubiri. Sisi tuna magrupu yetu ya WhatsApp, tutatumiana audio. Nataka nikwambie hivi, kile kitendo cha kumtii Mungu na kwenda kanisani ni kitendo ambacho Mungu anaona kwamba wewe ni mnyenyekevu, anakusaidia. Sio wote atawasaidia. Take care. Uwe makini katika hilo ili uweze kufanikiwa. Hii ndio habari mpya yenye baraka na ya mafanikio ambayo unakupa leo. Uikamate. Uikamate, utafanikiwa. Hitaji badiliko kwanza la ndani. Achana na vitu ambavyo ni vya muda. Achana na watu wanaokudanganya. Achana na watu wanaokupaka mafuta kwa mgongo wa chupa katika jina la Yesu.